Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimuhusia binti yake Fatima radhiallahu anha alimwambia, ya Fatima binti Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, anqidhi nafsaki minan nar, iokoe nafsi yako na moto, fa inni la amliku laki min Allahi shay'an, kwani hakika mimi similiki kitu chochote kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ikiwa huyu ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena mtoto aliyekuwa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuhusia mtoto wake huyu, anampa tahadhari binti yake huyu kwamba ajiokoe na moto wa Jahannam kwa kufanya vitendo vizuri, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hamiliki kitu chochote kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe tumejiokoa na moto kiasi gani? Tumeokoa familia yetu na moto kiasi gani? Tumechukua tahadhari ya kiasi gani? Tumewafundisha watoto wetu kiasi gani juu ya kujiokoa na moto wa Jahannam? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe sisi na familia zetu na moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.